Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Oh yes. Ikiwa ni siku nyingine niko sana mpenzi mtazamaji wa Umela Media, sehemu pekee na sehemu sahihi inayokupa habari na matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje mpaka Tanzania. Na leo hii kubwa zaidi katika uga wa michezo ni sakata ambalo linazidi kuendelea katika soka letu la Tanzania, ambapo linaihusisha klabu ya soka ya Simba sambamba na aliyekuwa mchezaji wao Bernard Morrison, ambapo kumekuwa na mvutano kati ya Bernard Morrison sambamba na klabu ya Simba, ambapo kwa hivi karibuni inasemekana Bernard Morrison aliitumia taarifa klabu ya soka ya Simba akihitaji kupewa barua yake ambayo inamuonyesha kwamba ameshakamilisha mkataba na Simba Sports Club, lakini inasemekana uongozi wa Simba uliweza kugoma kumpa hiyo barua ambayo ni release letter, na wakamwambia kwamba asubiri hadi hapo mkataba wake utakapomalizika, ambayo itakuwa kama tarehe 14 ya Agosti mwaka 2022, na hapo ndipo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa tayari kumpa hiyo barua kwa ajili ya kwenda kutumikia klabu nyingine ambayo itakuwa inamhitaji. Na kumekuwa na story kwamba amekuwa akihusishwa na vigogo wa Kariakoo ambao si wengine ni Young African, ambao so far ndio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2021 2022, na wamekuwa wakimhitaji mchezaji huyu kwa ajili ya kuongeza uhai zaidi katika safu yao ya ushambuliaji. Mpaka sasa inaongozwa na Fiston Kalala Mayele mwenye mabao 16, ambapo wao wanaamini kwamba akiwepo mtu kama Bernard Morrison ataweza kusaidia nao katika mechi mbalimbali ambazo ni za msimu ambao unakuja, ambao ni 2022 2023, na pamoja na michuano mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika sambamba na ile ya FA Cup pamoja na Mapinduzi Cup. Lakini Simba waweza kugomea kumpa Morrison barua hiyo wakiamini kwamba yeye Morrison bado ana mkataba na Simba na klabu ambayo inamhitaji lazima yeye yenyewe ndio iombe kupewa hiyo barua na si mchezaji kama aliyofanya Bernard Morrison. Lakini pia kumekuwa na maoni mbalimbali ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania wakijaribu kuelezea ni kwa namna gani jambo hili limeweza kufanyika na je, mwenye makosa ni Simba Sports Club au ni Bernard Morrison. Na hapa ngoja nikupe nafasi uweze kumsikiliza na kumtazama pia mchambuzi wa soka na mwandishi wa habari wa Tanzania, si mwingine ni Oscar Oscar, ambaye pia ni mmoja kati ya wachambuzi nguli hapa nchini Tanzania na amekuwa akifanya kazi katika vituo vya TVE sambamba na EFM. Msikize kwanza.
Anza na Oscar Oscar sababu tumekumisi sana. Hizi taarifa kwako wewe namna ambavyo umezipokea.
Ni mwendelezo wa usela tu kwenye mpira wa Tanzania, na hasa linapokuja swala la usajili. Watu wote tunafahamu na iko wazi kwamba wachezaji wengi wa Tanzania kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni kama vita. Kumaliza mkataba na kwenda kujoin upande wa pili, na hasa anapokuwa ni mshindani wako au mpinzani, bado kuna vita kubwa sana. Lakini pia Tanzania bado kuna usela na uhuni wa kusaini wachezaji ambao bado wana mikataba na timu zao nyingine. Na sio siri tena, tuna mifano mingi ya kina Hassan Kesi ambao wamewahi kusainiwa wakiwa na mikataba kutoka vilabu walikotoka. Kwa hiyo huu ndio mwendelezo ulioko sasa, kwa sababu kuna usela kwenye usajili, kunaweza kuwa kuna usela akauanzisha mchezaji, halafu viongozi wakamalizia pia kufanya usela mwingine. Wakati Bernard Morrison taarifa yake inatoka ya kuondoka ndani ya Simba akipewa ruhusa na mwajiri wake aende akashughulikia matatizo ya kifamilia, alitakiwa pia kila laheri.
Ndio.
Sasa klabu na mchezaji wakiachana kwa usalama, Simba ongeza kumuofa tu release letter hii hapa, nenda katumikie kokote kule ambako unataka kwenda. Lakini kwa sababu kunaonekana kuna friction ya namna ambavyo mchezaji ameondoka ndani ya taasisi, Simba nao wanarudi mezani, wanasema tupate utaratibu. Hakuna sababu ya msingi ya kuwa muungwana kwa mtu ambaye sio muungwana. Kwa hiyo huu usela ambao upo kwenye usajili huo wa wachezaji hapa Tanzania ndio unatupeleka huku ambako Simba na Bernard Morrison wamefikishana.
Naam, nadhani umekwisha kumuelewa Oscar Oscar kwa maana aliyoweza kuzungumzia kwamba kwa yeye anadhani ni timu gani ambayo imekuwa na kosa, na ukijaribu kumsikiza Oscar Oscar ni wazi utagundua kwamba Simba na Bernard Morrison inaonyesha kwamba hawajaweza kuachana kwa amani. Kwa sababu gani? Siku kadhaa zilizopita wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kumtakia kila la heri mchezaji wao Bernard Morrison, na wakimwambia kwamba anaenda kupumzika, lakini pia wanamtakia kila la heri katika maisha yake ya soka kwenye timu ambayo ataipata. Inakuja kama Simba na Bernard Morrison waweza kuachana kwa amani, kwa nini mpaka sasa hivi Simba wanakataa kumpa hiyo release letter?
Lakini pia kwa mujibu wa Oscar Oscar, ni wazi kwamba vilabu vingi vya nchini Tanzania vimekuwa na mazoea ya kusajili wachezaji wa vilabu vingine wakiwa bado wana mikataba katika zile timu. Hii ni moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikivikumba vilabu vingi hapa nchini Tanzania, na moja kati ya wachezaji ambao washawahi kusajiliwa wakiwa na mkataba na timu nyingine, huyu nadhani wote tunamkumbuka ni Hassan Kessy Ramadhani, mmoja kati ya wachezaji ambao walitoka Mtibwa Sugar na kwenda Simba Sports Club, lakini baada ya hapo uongozi wa klabu ya Yanga waliweza kumpa mkataba Hassan Kessy Ramadhani akitokea kwenye klabu ya Simba akiwa bado ana mkataba, na iliweza kuzua gumzo kubwa, na ambapo uongozi wa TFF uliweza kumfungia kwa siku kadhaa mchezaji huyo na kumlipisha fine. Lakini pia ni wazi kwamba wachezaji wengi wamekuwa hawajitambui, na ndio maana wamekuwa wakisaini mikataba na timu mbili tofauti ili hali wakijua kwamba ni jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Oscar Oscar, ni jambo la heri kwa vilabu vyetu na pamoja na wachezaji wenyewe kuwa waelewa inapofika katika masuala ya usajili. Si jambo zuri kumsajili mchezaji ambaye bado ana mkataba, lakini pia ni jambo la heri klabu na mchezaji kuwa wanapokuwa wanaachana inabidi waachane kwa amani, ili hata kama mchezaji huyu ataenda kutumikia klabu nyingine, ana uhuru wa kuja kurejea kwenye klabu ile ile na kuja kuitumikia kwa mapenzi, kwa sababu aliweza kuondoka kwa amani. Niende kusihi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Umela Media, uende kusubscribe ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa pindi tunapokuwa tumekuwekea. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.